Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna binuri alfahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyubi. Ndugu wanafunzi wenzangu, tunaendelea na kitabu chetu Matnul Ghaya ala madhhab al-Imam Shafi'i. Tuko leo insha Allah taala katika fasli inayozungumzia tayammum. Faslun wa sharaitu at-tayammumi khamsatu ashiya. Fasli hii itazungumzia masharti ya kutayamamu yako matano. Masharti yake ya kutayamam yapo matano. Kutayamam ni kutumia mchanga badala ya kutawadha kwa kutumia maji, kwa lugha fupi hivyo. Masharti yake ni matano. Wujudu al-udhri bi safarin au marad, kupatikana udhuru wa kushindikana kutumia maji kwa safari au kwa sababu ya ugonjwa. Wadukhulu waqti salati, na kuingia wakati wa sala, ni sharti hilo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wadukhulu waqti salati, na kuingia wakati wa sala. Wa talabu almai, na kutafuta maji ni sharti ili uruhusiwe kutayammum. Wa ta'dhuru isti'maluhu, na kushindikana kuyatumia ya maji. Wa i'wazuhu ba'da talabi, na kuyakosa baada ya kuyatafuta. Waturabu at-tahiru lahu ghubarun, na upatikane mchanga ulio tahara wenye vumbi. Fa in khalatahu jissun, kama mchanga huu utachanganyika na jasi au ramlun au changarawe, lam yajuz, hautofaa kutayamamia. Wa faraidhuhu, na yaliyo lazima katika kutayamamu, arba'atu ashyaa, ni mambo manne. Kwanza, niyatu, ni kuleta nia wakati ule unapopaka usoni, useme nawaitu istibahata fardhi salah, nawaitu istibahata fardhi salati. Haya, hiyo ndiyo nia ya tayamamu. Wa mashu liyadaini, na kupaka mikono miwili, ma'al mirfaqaini, pamoja na mfupa panya. Yani unapaka mkono kama hivi wote mpaka huku, mpaka huu mfupa huu. Lakini pia wataratibu utayamamu kwa mpangilio, unaanza usoni alafu unafata mikononi, ndio mpangilio hapa. Wasunanuhu, na suna za kutayamamu, thalathatu ashya, ziko tatu. At-tasmiyatu, kusema bismillahi, wa taqdimu al-yumna ala al-yusra wal muwalat, kutanguliza mkono wa kulia alafu upate kufuata kushoto, na kufululiza katika kutayamamu, sunna. Walladhi yubtilu tayammuma, yanayobatilisha tayamamu, thalathatu ashya, ni vitu vitatu. Ma abtala alwudhu'a, kwanza yale yote yanayobatilisha udhu, basi na tayamamu inabatilika ikitokea moja ya yale. Ru'yatul ma'i, na kuyaona maji, fi ghairi waqti sala, kwenye wakati sio sala. Kama ni humo ndani ya sala, tutaeleza madhhabu zimeelezaje. Waridatu, na kutoka katika Uislamu kunabatilisha tayamamu, lakini hakubatilishi udhu. Wa sahibul jabair, na mwenye ogo alopata ajali akafungwa ogo katika kiungo chake, yajibu alaiha, anasema yamsahu alaiha, atapaka juu ya hilo ogo. Wa tayamamu, na atatayamamu kwa sababu ya ndani udhu haujafika. Wa yusalli, na atasali sala zake. Lile ogo atalipaka, na kwa kuwa ndani atapaka maji lile ogo juu, na kwa kuwa ndani ya lile ogo ambako ndo kwenye kiungo hakuna maji haijafika, wayatayammamu wayusalli, atatayamamu huyu mtu aliye na ogo kwa ajili ya mle ndani hakuna udhu, alafu atasali.
Wala i'adata alayhi, swala hizi hatokuja kuzilipa. In kana wadaaha ala tuhrin, kama aliliweka lile pio pio hali ya kuwa yuko na utahara. Kama aliliweka hana utahara, swala zote alizoziswali katika sura hiyo ya kuweka ogo na akawa na tayamamu, na hapa juu tulimwambia nini afute maji, atazilipa swala zote hizi. Kwa hiyo wewe dereva bodaboda, Mungu akuhifadhi. Mtu yote umevunjika, kama ni kiungo umeweka ogo, basi liweko hali ya kuwa uko tahara. Kama utakuwa hauna utahara, swala zote utazilipa. Watayammamu likulli faridatin, na katika kila swala ya faradhi atatayamamu. Kwa maana ukitayamamu kwa ajili ya dhuhuri, ikija alasiri ile tayamamu yenyewe kwa kuja ile wakati ule wa swala ile ya pili ikija, ile tayamamu imebatilika ala madhhab Imam Shafi. Wa yusalli bitayammumin wahidin, na ataswalia kwa tayamam moja, ma shaa min an-nawafil, kiasi atakacho cha swala za sunna atakavyo ataswali rakaa 100 ngapi, kwa kupitia tayammum moja ataweza kuswalia. Sasa tunarudi nyuma kuyaeleza namna gani haya masala ya tayammum wanaozuoni katika madhhabu zingine walivyotufundisha. Tunafanya haya ili kutanua uelewa wetu sisi wanafunzi, ili uelewa wetu huo mpana na kuondokana na kitu wanakiita divide and rules. Hawa ndugu zetu ambao tumekutana nao kwa Adam, watu wa magharibi, wanatumia hizi madhhab za Ahlu Sunna wal Jamaa, madhhabu Shafi, madhhabu Hanbalia, Malikia, Hanafia, kutugawa. Wanatumia kutugawa kwamba Hanafia asielewana na Shafia, Malikia asielewana na Shafia, Hanbalia asielewana na Shafia, au hivi na hivi. Sasa vitu ambavyo vina khilaf, sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tukubali kwamba hili lina khilaf na tujitahidi kudeal na hizi khilaf. Msikiti huu wamekwenda na madhhabi hii, basi tunakubali kwamba na msikiti ule umekwenda tofauti na madhhabi ile. Ukiwa huku basi uelewe niko kwenye msikiti gani, nikiwa kule niko kwenye msikiti gani. Hakuna haja ya kugombana wala ya kufarikishwa. Tujue namna ya kudeal nao hawa wanaotumia divide and rules. Anasema kuhusu tayammum, ittafaqa alulama ala anna hadhihi taharata, wanazuoni wote wameafikiana kwamba tahara hii, tahara ya tayammum, hiya badalun min at-taharati as-sughra, ni badala ya ile tahara ndogo ya kutumia udhu. Wakhtalafu fil kubra, na wanazuoni wametofautiana tayammum ni badala ya hadathi kubwa, kwa sababu sheria inamruhusu kama mtu ana udhuru wa kutotumia maji na yeye ana janaba au hedhi au nifasi atumie tayammum. Sasa hilo lina khilaf. Faruya ana Umar, hilo imepokelewa maelezo kutoka Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Ibn Mas'ud, na kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud. Kana wawili hao walikuwa masahaba wa la yarayaniha badalan min al-kubra, walikuwa hawaoni tayammum, walikuwa kwamba ni badala ya hadathi ya ile tahara kubwa, kwamba tahara kubwa ambako ni kuoga iwe tayammum ni badala yake, walikuwa hawalikubali hilo wao hawa. Wakana Ali wa ghairuhu, na alikuwa Sayyidina Ali na wengine masahaba wengine mina sahaba, katika masahaba bwana Mtume, yarauna anna tayammuma, wakielewa na kufahamu na kuona kwamba tayamamu yakunu badalan min at-taharati min al-kubra, kwamba tayamamu yawa ni badala ya tahara ile kubwa ambayo ni ya kuoga. Wabihi qala ammatul fuqaha, na kwa kauli hii ya Sayyidina Ali na masahaba wengine ndio wanasheria sehemu kubwa wamekwenda na wote wamekwenda katika kueleza kwamba ni hivyo, tayamamu ni badala ya josho kubwa. Wa sharaitu tayammum khamsata, masharti ya kutayamamu yako matano. Kwanza, wujudul udhri bisafarin, kupatikana udhuru kwa sababu ya safari. Wa amma man tajuzu lahu hadhihi tahara, ama ni nani afaaye hasa kujitaharishia kutumia tahara hii? Fa ajma'a ulama annaha tajuzu Lithnaini, kwamba tahara hii wameafikiana wanazuoni wote wa madhhabi Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba yafaa, inaruhusiwa kwa watu wawili kutumia tahara hii ya tayammum, lilmaridhi walmusafiri, kwa mgonjwa na msafiri. Hawa ndio wanaoruhusiwa na inafaa kwao kutumia hili. Idha adima almaa, wanapokosa maji. Wakhtalafu fi arba'i, lakini arba'in, wakatofautiana kwenye mambo manne. Almaridhi, kwa mgonjwa, yajidu almaa, anayo maji, wayakhafu min istimalihi, lakini anahofia kuyatumia hayo maji. Wa fil hadiri, na akitumia haya maji huyu mgonjwa anaweza kumsababishia hayo maradhi yake kaongezeka au kapoteza kiungo au ikawa sababu ya kifo chake. Sasa huyu wametofautiana wanazuoni, je, itakuwaje mambo yake? Wa fil hadiri, ama kwa huyu mtu ambaye sio msafiri, yupo tu nyumbani, ya adamu almaa, lakini maji amekosa haya, naye wametofautiana. Wa fi sahihi almusafiri, na mzima sio mgonjwa, ni mzima lakini ni msafiri, yajidu almaa, maji yapo anayapata, fayamnahu min alwusuli ilayhi khawfun, lakini kinachomzuia kuyafikia yale maji anaogopa kule, saa nyingine kuna wanyama wakali, au anaogopea mali yake, akaenda kule mali zake zinaweza zikachukuliwa. Hili nalo umetofautiana. Wa fi alladhi yakhafu min istimalihi, na yule ambaye anahofia kuyatumia haya maji, min shiddati albaradi, kwa sababu ya baridi kali inaweza kumletea madhara makubwa. Fa amma almaridhu alladhi yajidu almaa wa yakhafu min istimalihi, ama yule mgonjwa ambaye maji anayo lakini anahofia kuyatumia, faqala aljumhur, jumhuri wamesema kutufahamisha sisi, yajuzu tayammumu lahu, huyu inafaa kwake kutayamamu. Wakadhalika sahihu alladhi yakhafu alhalaka, pia hata yule mzima ambaye anahofia kwenda kuyafuata maji kule anaweza kafa, au almarad ashadid, au ana ugonjwa mkubwa utazidi, min baradi almai, kwa sababu ya ubaridi wa maji. Wakadhalika alladhi yakhafu min alkhuruji ila alma, pia yule anayehofia kutoka kwenda kuyafuata maji kule alipo, basi wote wameruhusiwa kutayamam. Illa anna mu'dhamahum, isipokuwa aujaba alaihi, isipokuwa sehemu kubwa ya wanazuoni aujaba alaihi li'adata idha wajada almaa, wameeleza kwamba na kuwajibisha kwamba atawajibika azilipe swala alizoswali kwa tayamamu hiyo, idha wajada almaa, anapopata maji anatakiwa swala hizo azilipe. Nasema wakadhalika alladhi yakhafu alkhuruj ila alma, yule anahofia kutoka kwenda kupata maji kule, anaruhusiwa tayamamu, isipokuwa illa anna mu'dhamahum, isipokuwa sehemu kubwa ya wanazuoni aujaba alaihi, wamemwajibishia mtu huyu al-i'adata, swala zile atakuja kuzilipa idha wajada alma, pale atapopata maji. Qala Ata'un, Ata ameeleza la yatayammamu almaridhu wala ghairu almaridhi, asitayamamu mgonjwa, hata haruhusi kutayamamu mgonjwa wala asiye mgonjwa. Idha wajada almaa, atapopata maji hakuna kutayamamu. Wa amma alhadiru sahihu, ama yule sio msafiri na ni mzima, alladhi ya'damu alma, ambaye amekosa maji, hana maji. Fadhahaba Malikun wa Shafi'i, al-Imamu Malik na Imamu Shafi'i wamekwenda na kutufahamisha ila jawazi tayammumi lahu, kwamba yafaa kutayamamia huyu bwana kutayamamu. Waqala Abu Hanifa, al-Imamu Abi Hanifa anasema kuhusu huyu mtu, la yajuzu tayammumu lilhadiri, ambaye sio msafiri haruhusiwi kutayamamu, asahihi, ambaye ni mzima. Wa inna adima almaa, hata kama amekosa maji haruhusiwi kutayamamu katika madhhabi ya Imamu Abi Hanifa. Lakini pia wadukhulu alwaqti, kuingia wakati wa sala ile ndio uruhusiwe kutayamamu.
Hadha qaulu aljumhur. Anasema ishtiratu dukhuli alwaqti, kuweka sharti kwamba wakati wa swala uingie. Faminhum man ishtaratahu, wako waliosema hivyo kwamba hilo ni sharti. Wa huwa madhhabu Shafi'i wa Malikin, haya ndivyo alivyoelewa Imamu Malik na Imamu Shafi'i. Wa minhum man lam yashtarituhu, na wako waliosema hakuna sharti la wakati, muda wote mtu anaweza kutayamamu. Wa bihi qala Abu Hanifa, hivi ndivyo alivyosema Imamu Abi Hanifa. Wa ahlu dhahiri, na madhhabu dhahiria, wa Ibn Sha'ban min ashabi Malik, na Ibn Sha'ban katika wafuasi wa madhhab Malik. Wa talabu almai, nyingine ni kuyatafuta maji katika masharti yao. Hal talabu shartun fi jawazi tayammumi inda adami almai am la? Je, kutafuta maji ni sharti katika kufaa kutayamamu pale unapokosa maji au si sharti? Fa inna Malikan radiyallahu anhu ishtarata at-talab. Al-Imamu Malik ameweka sharti kwamba maji ili tukupe ruhusa uyatafute. Wakadhalika Shafi'i pia, hata Imamu Shafi'i ndivyo alivyosema, na ndio maana unaona katika madhhabi yake tunasema talabul ma. Walam yashtarithu Abu Hanifa, lakini Imam Abi Hanifa hakuweka sharti la kutafuta maji, madhali hayako hayako. Wa ta'adhuru istimaluhu, na maji kushindikana kuitumia, wa i'wazuhu baada talab, na kuyakosa maji baada ya kutafuta. Fa inna Malikan radiyallahu anhu ishtarata at-talab wa kadhalika ash-Shafi'i wa lam yashtarithu Abu Hanifa. Waturabu, upatikane mchanga atahiru uliotohara, lahu ghubarun, wenye vumbi. Fa in khalatahu jisun, kama utakuwa umechanganyika na jasi au ramli unaochanganyika, lam yajuz, hautofaa kutayamamia. Hili vipi wamesema wanazuoni wa madhhabu zingine? Ittafaqu ala jawaziha liturabi alharthi at-tayyibi, wameafikiana wanazuoni kufaa na kuruhusiwa kutumia mchanga huu tunaolimia huu ulio mzuri safi kutayamamia. Wakhtalafu, lakini wametofautiana fi jawazi fi'liha, katika kutumika mchanga huu bima ada turabi, vitu vingine visivyokuwa mchanga. Anasema ittafaqu ala jawaziha biturabi alharthi at-tayyib, wameafikiana wanaozuoni utwahara huu utakubalika kwa kutumia mchanga huu tunaolima huu katika ardhi ulio safi. Wakhtalafu fi jawazi fi'liha, lakini wametofautiana katika kufaa kutumika bima ada turabi, kitu chengine kisichokuwa mchanga, min ajzai al-ardhi, katika vijisehemu.